Umoja wa Mataifa umetangaza kuwa tangu tarehe 27 mwezi Mei mwaka huu, watu wapatao 1373 wamepoteza maisha wakiwa katika harakati za kutafuta msaada wa chakula, huku wengi wao wakiuawa na jeshi la Israel. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, watu 859 wameuawa karibu na vituo vya shirika la msaada la Gaza la Humanitarian Foundation GHF linaloungwa mkono na Marekani na Israel, huku wengine 514 walipoteza maisha njiani wakielekea kwenye misafara ya misaada. Mnamo Ijumaa iliyopita, mashambulizi ya anga na risasi za Israel yaliwaua watu 11 wakiwemo wawili waliokuwa wakisubiri msaada wa chakula kutokana na baa la njaa linaloendelea kushika kasi katika nchi ya Palestina. Tukio hili limetokea wakati ambapo maafisa wawili wa utawala wa zamani wa Rais Donald Trump, Steve Witkoff, mjumbe maalum, na Mike Huckabee, balozi wa Marekani nchini Israel, walipozuru kituo cha msaada cha GHF. Ziara yao imeibua maswali na lawama kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, huku Israel ikikabiliwa na ukosoaji mkali kutokana na hali mbaya ya kibinadamu inayoshuhudiwa huko Gaza. Siku chache zilizopita, nchi ya Israel pamoja na Marekani zilikataa kulitambua taifa la Palestina likiwa kama taifa huru, ili hali baadhi ya mataifa makubwa hapa duniani pamoja na Ulaya, kwa maana ya mataifa ya Uingereza pamoja na Ufaransa, yenyewe yalikubali kuitambua Palestina kama taifa huru, pamoja na mataifa mengine mengi kutoka katika bara la Asia nao yaliweza kuitambua, ikiwepo nchi ya Saudi Arabia pamoja na mataifa mengine 15. Kinachoendelea hivi sasa ni nia ya wazi ya nchi ya Israel kuwa haiko tayari kumaliza tofauti zake na nchi ya Palestina na haitamani kuona nchi hiyo ikitambuliwa kama taifa huru kama ambavyo ilivyokuwa nchi hiyo ya Israel ambayo imekuwa ikiungwa mkono kwa kipindi kirefu na nchi ya Marekani na hivyo kutambulika kama taifa huru na linalojitegemea katika ukanda wa Asia.